Haleluya, watu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya wakati huu, lakini na huzuni na uchungu moyoni, kwa huzuni na uchungu moyoni na masikitiko makubwa, nakuja kwako kukuambia ewe Daudi Mashimo, unajiita mchungaji, kumbe ni tapeli. Unajiita mchungaji, kumbe ni unapotoa haki ya Mungu. Ewe Daudi Mashimo mbwa mfu, unadiriki kutumia jina la Mbarikiwa ili kujipendekeza kwa serikali, waweze kukupa chochote, waweze kukujali kwa nafasi fulani, waweze kukupa chochote, kwa sababu umeona udhaifu wa viongozi hao wa serikali, kwamba kama kuna mtu anaweza kana wasapoti, ana maneno maneno fulani ya kujipendekeza, basi humvuta huyo na kumpa asali fulani. Unadiriki kutumia udhaifu wao kuweza kujipatia kipato, na unatumia jina la Mbarikiwa Mwakipesile ili kujipendekeza kwao. Wewe unadiriki kusema viongozi hao ni watumishi wa Bwana, au ni bwana wenu shetani? Au ni bwana wenu shetani? Nataka nikwambie, ni kweli Biblia inasema vitu vyote ni vitumishi vya Bwana. Hata Farao alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Alipoweka ugumu, Mungu alipoweka ugumu kwa moyo wa Farao ili aweze kujitukuza. Sasa nikwambie, kama ni watumishi wa Mungu, sio watumishi wa bwana wenu shetani, basi Mungu ameweka ugumu katika mioyo yao ili Mungu aweze kujitukuza. Lakini kama ni watumishi wa Bwana au wa Mungu kama unavyomaanisha wewe, nikutahadharishe Daudi Mashimo. Jambo hilo, uovu huo, maneno hayo, iko siku utalipia. Ijapokuwa Mbarikiwa atakusamehe, lakini nikwambie hata kusamehe, watainuka kina Sulemani. Ewe Shimei mbwa mfu, sikiliza mpaka mwisho, usikatishie njiani. Nataka nikutahadharishe sana. Kuna mwenzio hapa Shimei alijaribu kumlaani Daudi mtumishi wa Bwana. Daudi naye alitulia tu akasema ni vema tu, acha laani. Sikiliza Samueli wa pili kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema 16. Samueli wa pili 16 kuanzia mstari wa 5 anasema, basi mfalme Daudi alipofika Bahurimu, tazama kulitokea huko mtu wa jamaa ya nyumba ya Sauli, jina lake akiitwa Shimei mwana wa Gera. Alitoka akalaani alipokuwa akienda. Tena akamtupia Daudi mawe na watumishi wote wa mfalme Daudi na watu wote wa mashujaa wote waliokuwa mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto. Na Shimei alipolaani alisema hivi, nenda zako, nenda zako, ewe mtu wa damu, ewe mtu usiyefaa. Bwana amerudisha juu yako damu yote ya nyumba Sauli, ambaye umetawala badala yake, naye Bwana ametia ufalme wako mkono wa Absalomu mwanao. Kisha angalia, wewe umetwaliwa katika uovu wako mwenyewe, kwa sababu umekuwa mtu wa damu. Ndipo Abishai mwana wa Seruya akamwambia mfalme, mbona mbwa mfu huyu amlaani mfalme bwana wangu? Na nivuke na kusii nikaondoe kichwa chake. Sikiliza maneno ya Daudi. Mfalme akasema, nina nini na ninyi enyi wana wa Seruya? Kwa sababu yeye analaani, na kwa sababu Bwana amemwambia mlaani Daudi. Basi nani atayasema? Basi ni nani atakayesema mbona umetenda haya? Bwana amewaruhusu mumlaani Mbarikiwa katika nyakati hizi na kipindi hiki cha giza cha shetani. Bwana amewaruhusu. Lakini niwaambie, ingekuwa ni heri sana mngetumia maandiko kama reference ya maisha haya mnayoishi kuliko kukubaliana tu na hali zote hizo. Yatawarudi. Sikiliza, huyu anasema Bwana amemruhusu alaani, acha alaani, na akamsamehe, alirudi kumlaki akamsamehe. Lakini Wafalme wa Kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 8. Umesikia maneno ya Daudi, anasema hata angalia, yuko pamoja nawe Shimei mwana wa Gera, Mbenjamini wa Bahurimu, ndiye aliyenilaani kwa laana kuu siku ile nilipokwenda Mahanaimu. Lakini akashuka kunilaki kule Yordani, nami nikamwapia kwa Bwana nikamwambia, mimi sitakuua kwa upanga. Basi kwa hiyo usimwachilie, kwa kuwa wewe u mtu wa akili, nawe utajua ikupasavyo umtendee, na mvi zake utazishusha ahera pamoja na damu. Kifupi, maelezo ambayo sijasoma hapa nyuma. Huu ni wosia ambao mfalme Daudi anampatia mwanaye Sulemani ambaye amerithi ufalme. Alipokuwa anaenda Sauli, Daudi wakati anamkimbia mwanaye, anaenda huku Katika nchi ya makimbilio, amekimbia, anamkimbia mwanaye. Kafika hapa huyu kijana Shimei kaanza kumlaani, kamlaani sana wakati Daudi yuko kwenye dhiki. Lakini Mungu alimshindia vita ile dhidi ya Absalomu mwanaye. Wakati anarudi na ushindi, huyu Shimei akarudi Yordani kwenda kumlaki Daudi kwamba kumbe alikuwa mwema, kumbe hakuwa mbaya kama tulivyokuwa nafikiria, kumbe Mungu hajampiga kama mimi ninavyofikiria. Maana anasema ni mtu wa damu kwa sababu ya damu ya baba yake Sauli, kwa sababu ya Sauli ufalme wake.
Power off.
Sasa sikia, sikia. Shimei aliona kwamba kumbe Daudi alikuwa ni wa haki. Ndivyo nyakati zinakuja, mtaona kumbe Mbarikiwa alikuwa ni wa haki. Lakini uovu wenu huu hautabaki bure. Hautabaki bure. Haya mnayofanya haya kuzidi kumdhoofisha mchungaji Mbarikiwa. Nakwambia, ijapokuwa anasema Bwana amewaruhusu mulaani, Bwana ameruhusu mlaani, lakini hata Ayubu rafiki zake walipokuwepo wamemwongea kwa maneno magumu sana. Mwisho kabisa walitoa zawadi wakasema, na Mungu naye akasema mmenena maovu sana juu ya mtumishi wangu. Walilipia akina Elifazi Mtemani walilipia kwa Ayubu. Sasa sina muda wa kusoma hayo. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Hapa alikuwa anampa hosia mwanae, anamwambia Shimei huyu usimwache, ijapokuwa nilimwapia kwa Bwana. Sikiliza mtu wa akili Daudi huyu, mstari wa 42, Samueli huyo, Wafalme hiyo ya kwanza 2 kuanzia mstari wa 42 anasema, basi mfalme akatuma watu akamwita Shimei akamwambia, je, sikukuapisha kwa Bwana na kukushuhudia kusema siku ile ya kutoka kwako ukienda mahali popote ujue hakika kwamba utakufa? Nawe ukaniambia neno hilo ulilosikia ni jema? Mbona basi ukushika kiapo cha Bwana na amri niliyokuagiza? Tena mfalme akamwambia Shimei, umejua uovu wote uliouona moyoni mwako uliomtenda Daudi baba yangu. Basi kwa hiyo Bwana atakurudishia uovu wako kichwani mwako mwenyewe. Ila mfalme Sulemani atakuwa amebarikiwa na kiti chake cha Daudi kitathibitika mbele za Bwana hata milele. Basi mfalme akamwamuru Benaya mwana wa Yehoyada, naye akatoka akampiga hata akafa, nao ufalme ukawa imara mikononi mwa Sulemani. Haya ndio atakuja kwa wengi wenu ambao mmediriki kumlaani sana Mbarikiwa katika kipindi hiki. Niwatahadharishe sana. Kuna Emmanuel Ezekiel, kuna wewe Mashimo na wengine wengi, na wengine wengi, wengi sana. Yuko kijana yuko Marekani anajiita Ulimwengu Milenga. Ni watu ambao wamediriki kumlaani sana Mbarikiwa katika kipindi. Niwaambie majina yenu yameandikwa. Kama Bwana atanifurahia, kama Bwana atatufurahia, atatupa ushindi katika hili, basi haya mtalipia. Daudi Mashimo, Daudi Mashimo, wewe unadiriki kusema Tulia ni mtumishi wa Bwana? Daudi Mashimo, ewe mbwa mfu, unadiriki kusema viongozi hawa ni watumishi wa Bwana? Watumishi wa Bwana katika lipi? Au ni bwana wenu shetani? Au ni bwana wenu shetani? Hujasikia kwamba mchungaji Mbarikiwa analalamika kuuawa kwa mtoto wake, na mkurugenzi mkuu wa usalama taifa ndiye aliyejisema mwenyewe kwamba tumefanya hivyo ili niweze kujua kumtuliza, ili tujue atatulia tukifanya hivyo kwa kumua mwanae. Huyo Tulia Ackson ni mbunge wa jimbo la Mbeya, ni mwakilishi wa huyo Mbarikiwa, lakini bungeni hajasema, hajazungumzia, hajazungumza neno lolote kwamba tufanyeje kuhusiana na hili. Huyu mtu analalamika kwa mwanae, maneno anayozungumza ni kweli? Hebu tutoe print out ya maelezo ambayo anazungumza. Tutoe print out mazungumzo kati ya mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa na mtu ambaye alimtuma kwa Mbarikiwa, waliongea majira kuanzia saa 1. Hebu tuyasikilize kwanza. Hebu tuyasikilize kwanza kama ni kweli. Lakini wamekaa kimya. Zaidi sana wanazidi kutunga sheria kandamizi kwamba usalama wa taifa akiua basi hiyo ni sehemu ya kazi. Utumishi gani wa Bwana? Kuua ni utumishi wa Mungu. Ewe Daudi Mashimo, mbwa mfu, damu yako itatakwa mikononi mwako mwenyewe. Hata kama utakuwa na mvi katika nyakati yoyote, katika kipindi chochote, alimadam dunia hii itaendelea. Katika kipindi chochote, alimadam dunia hii itaendelea. Kama Bwana atatufurahia, atatupa mamlaka, atatupa ushindi, basi kulipa mtalipa.
Hata kama mtakuwa na mvi. Huyu Shimei huyu na mvi zake alishushwa mpaka ahera. Nikutahadharishe, kuwa makini sana na mapito yako, kuwa makini sana na nyendo zako. Usitake mali ya uovu, usitake fedha ya damu, usitake fedha ya damu. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, naye anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayeumia, atakayetukanwa, atakayewekwa kwenye kundi la adui la serikali hii ya uovu. Heri atakayeteswa katika nyakati hizi, maana atapata pumziko baada ya taabu yake. Maranatha.